Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 7 ya mwezi Disemba mwaka 2022 katika uwanja wa Majaliwa uliopo Ruangwa, Lindi, Tanzania. Majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Namungo Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023 ambapo Yanga wanakwenda kumalizia mechi yao ya mwisho ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu wa NBC, klabu hizi zote zinafanya vizuri, huku Yanga ikiwa inaongoza ligi kuu ya NBC katika mechi 14 ambazo amecheza, basi Young Africa ameweza kushinda mechi 11, amesare michezo miwili na amepoteza mchezo mmoja Young Africa, huku akiwa amefunga mabao 25 naye kuruhusu bao 8, kwa maana kwamba goal difference za Young Africa ni bao 17. Young Africa ana alama 35 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa timu ambayo inakwenda kukutana na Yanga, yani Namungo Football Club, wao wako nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza mechi 14, wameshinda mechi 5 tu, huku wakitoa sare mechi 3 na kupoteza mechi 6. Namungo amefunga mabao 11 naye kuruhusu mabao 14. Namungo ana alama 18 zinazomfanya kukamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini head to head, timu hizi zimeweza kukutana mara 7 ndani ya misimu tofauti tofauti, na katika mara 7 hizo Namungo haijawahi kuifunga klabu ya soka Yanga, na sare ni mechi 5, huku Yanga yeye akishinda mechi 2 tu. Na mara ya mwisho kukutana msimu uliomalizika, Namungo akiwa katika uwanja wake wa nyumbani, basi Yanga waliweza kuambulia sare ya bao 1-1, lakini walivyoelekea katika dimba la Mkapa Namungo aliweza kufungwa bao 2-1 na Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndani ya msimu uliomalizika Namungo alichukua alama 1 mbele ya Yanga, huku Yanga akichukua alama 4 mbele ya Namungo. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Namungo kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine Nabi akisaidiana na msaidizi wake, basi wameweza kuthibitisha orodha ya watu ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Namungo. Tukienda kuanzia mtu wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni kocha mwenyewe Mohamed Nabi ambaye amefungiwa mechi 3 kwa kosa la kumwataki ama kumshambulia mwamuzi. Kwa hiyo kocha Nabi atakwenda kukaa katika jukwaa. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu, mchezaji wa kwanza ni Heritier Ebeneza Makambo ambaye kwa upande mwingine atakuwa nje kwa takriban wiki 6 kwa kuuguza majeraha yake. Lakini mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Crispin Ngushi ambaye naye pia anauguza majeraha yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Namungo. Mchezaji mwingine ni David Bryson. David Charles Bryson ni mchezaji wa klabu ya soka Yanga, anacheza ubavu wa kushoto, lakini ameweza kuachwa Dar es Salaam kutokana na kutokuwa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani mbele ya Namungo. Lakini wachezaji ambao huenda wakacheza ama wasicheze ni Juma Shabani ambaye ametoka katika majeraha, ambaye ameanza mazoezi na kikosi cha Yanga lakini bado hajawa fiti 100%, kwa hiyo huenda akacheza ama asicheze. Na mchezaji mwingine ni Fiston Kalala Mayele ambaye alipumzishwa katika mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons kwa kuwa na majeraha kidogo. Kwa hiyo huenda mchezaji huyu akatokea uwanjani ama asicheze katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Namungo. Hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana kwa wachezaji wako wawa, nini maoni, nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.